Na wazazi watalazimika kugharamikia zaidi elimu ya wanao. Hii ni baada ya kuongezeka kwa ushuru wa bidhaa mbalimbali zinazotumika shuleni ikiwemo vitabu. Mwandishi wetu Vivian Waliaula na mengi zaidi.
Wazazi huenda wakalazimika kugharamika zaidi kutokana na hofu ya kupanda kwa bidhaa mbalimbali zinazotumika shuleni ikiwemo nafaka na vitabu, hatua inayodaiwa kuchangiwa na nyongeza ya ushuru wa bidhaa mbalimbali. Mwenyekiti wa kongamano la walimu wa sekondari amesema hali hii huenda ikaathiri masomo na utendakazi wa shule mbalimbali nchini. Wauzaji wa vifaa vinavyotumika shuleni na wale wanaouza nafaka kwa shule za mabweni wameelezea huenda wakalazimika kupandisha bei ili kugharamika ushuru ulioongeza, ikiwemo ushuru wa asilimia 16 wa mafuta utakaoathiri uzalishaji wa bidhaa na uchapishaji wa vitabu. Suala hili limeibua hisia tofauti tofauti miongoni mwa Wakenya.
Mimi nimelalamikia hii hatua ya serikali kuleta pesa kidogo, kwa sababu hii pesa haitoshi wanafunzi.
Wakenya pia wameirai serikali kuwajibika kwa upande wa mgao wa fedha.
Hii pesa kama ni ile 25%, unajua hapo sasa wanafunzi wataumia, kwa sababu pia inakuja ikichelewa.
Na pia wadau wa elimu wameshinikiza serikali kuajiri walimu zaidi na kuongeza mgao wa fedha kwa shule za upili. Vivian Waliaula nikiripotia runinga ya Tandao.